Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bwana, leo kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali hapa nchini, basi tunafahamu kwamba leo kutakuwa na mchezo wa NBC Premier League ambapo unawakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Geita Gold, ambapo Simba ndiye mwenyeji wa mchezo wa leo. Sasa tumejaribu kutazama pia kikosi gani ambacho kinaweza kuanza, na pia kama jana unakumbuka Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Pablo Franco, kocha mkuu wa pale Simba, aliweza kusema kwamba leo kutakuwa na mabadiliko ya wachezaji ama ya kikosi kwa sababu wanajiandaa na mchezo wa marudiano utakaochezwa pale Desemba 5 kule Zambia dhidi ya Red Arrows. Sasa mabadiliko hayo yanaweza yakawa namna hii, na inawezekana pia akatumia kile kikosi ambacho alikitumia dhidi ya Ruvu Shooting. Sawa, inakuwa ni hivi: Manula kama kawaida, lakini Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joshua Onyango, Pascal Wawa, Mkude, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasini, Med Kagere, lakini pia Kibu Dennis na Bernard Morrison. Hapa unaweza ukatazama kwamba Hassan Dilunga anaweza akaanza, Mkude akapumzika, akaanza Kanute, lakini pia Mzamiru akaanza, Kagere akaanza, au Kibu Dennis ndo akaanza hapa. Kagere akapumzika, vitu kama hivyo vinawezekana, lakini pia Morrison anaweza akacheza kwa sababu ni mchezaji ambaye tumeona toka kocha Pablo Franco amefika, ameonekana ni mchezaji ambaye amempa nafasi ya hali ya juu. Kwa upande wa safu ya ulinzi, tusije tukashangaa tukimwona Joshua Onyango akipumzika na Kennedy Juma akianza, Pascal Sergio Wawa akipumzika na Enoki Noka Banka akianza, Mkude atabaki pale pale, lakini pia Mkude pia anaweza akapumzika akaanza Kanute kwa sababu Mkude pia ana uzoefu wa michuano ya kimataifa, nazungumzia kombe la shirikisho lile. Lakini golini sidhani kwamba Manula atapumzika kwa sababu hajapata injury yoyote katika michezo ambayo imechezwa yote ya ligi kuu, lakini pia klabu bingwa na shirikisho dhidi ya Red Arrows. Kwa hiyo Kapombe atakuwepo. Pia Mohamed Hussein anaweza akapumzika kwa sababu Israeli Mwenda yupo. Pia Gadiel Michael anaweza akaanza siku ya leo, na kwa hiyo mabadiliko ambayo anaweza akafanyika kwenye kikosi cha Simba, usishangae akiwa hivyo. Kwa upande wa substitution kule unaweza ukamwona pia Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Kanute, Duncan Nyoni, Boko Sako, Muhilu. Lakini pia leo inawezekana mauwezo upo mkubwa sana wa Peter Banda kuanza. Kwa hiyo kikosi kamili kitakavyoweza kutoka, basi na sisi tutakusogezea moja kwa moja. Endelea tu kukaa na sisi. Hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante na niseme bye bye.